Yapo maeneo mbalimbali ambayo sisi wizara tunashirikiana na ninyi na lengo ni kwa ajili ya kuboresha kilimo hapa nchini. Kuna maeneo ya jumla ambayo tunafanya ushirikiano kati ya SUA pamoja na wizara, lakini kuna huduma za kimaabara kama nilivyosema kwa wakulima na wadau wa kilimo kuhusu afya ya udongo, ubora wa mbegu na kupima usafi na ubora wa mazao ili kuboresha biashara. Lakini eneo lingine ambalo pia tunapenda pia kuliwekea kipaumbele katika ushirikiano wetu ni ushirikiano na idara ya sayansi ya mazao na mazao ya bustani. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna gani tutakapokuwa na maabara, yaani mazao kabla ya kusafirisha kwenda nje, sisi tuwe tunaweza kuyaingiza maabara kuweza kuangalia na ubora. Ni kitendo cha aibu sana mkasafirisha mazao yanafika nje ya nchi, alafu ndio ndugu zetu nje ya nchi ndio wanagundua kwamba labda zao lina kasoro fulani. Kitakachofanya huko maana yake ni hiyo bidhaa inaweza kufanyaje kuharibiwa huko huko.
Na hata sisi kama chuo tumekuwa na mkakati huo wa kuhakikisha kwamba baadhi ya maabara zetu angalau zifikie kiwango cha kimataifa ambacho kinakubalika. Kwa hiyo niombe ili tulipe kipaumbele. Sisi kama chuo tuna resource kidogo, tuna wataalamu na in fact ile kazi imeshaanza. Kwa hiyo tutashukuru sana kama wizara itatoa msukumo zaidi, kwa sababu hii ni kwa manufaa sio tu sasa ya chuo, lakini manufaa ya sekta ya kilimo kwa upana wake.